Mwezi Septemba mwaka uliopita, serikali ilizindua mradi wa kuunda madawati maalum kama njia moja ya kuimarisha suhula za masomo katika shule za umma. Hata hivyo, baadhi ya wale waliojishindia zabuni hizo wanalia wakidai kwamba wanahangaishwa na serikali, haswa katika kile wanachodai ni kucheleweshwa kwa malipo yao. Kevin Mutai kutoka Mombasa anatuarifu zaidi.
Katika karakana hii iliyoko kijijini Kimunyu, kaunti ya Kiambu, shughuli za ujenzi wa madawati zilisitishwa kwa muda na mkandarasi aliyepata zabuni ya kusambaza madawati maalum yaliyoagizwa na serikali mwaka uliopita. James Kuria anasema tayari alimaliza sehemu ya kazi na kusambaza madawati 70 katika shule ya Kimunyu na sasa anaidai serikali shilingi 175,000.
Kwenda kudai, tuliambiwa kwanza tumalize hizo shule zingine. So we have a invoice, ina mabahasha, kila kitu tuko naye ya kuonyeshana hiyo kazi tulifanya na ikamalizika, mwalimu akareceive na akaridhika nazo, na pia hata Magoha akakuja huko na akaona viti zenye tumejenga na akazikalia na akasema ni kazi mzuri. Kwa hivyo sasa sisi tunashindwa tutaelekea wapi?
Serikali ilizindua mradi huu mwaka uliopita na kuunda zaidi ya madawati 600,000 kutumika katika baadhi ya shule za umma, lengo likiwa ni kudhibiti maambukizi ya korona miongoni mwa wanafunzi. Mradi huu ulitarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na kuinua uzalishaji wa ndani, lakini sasa kitumbua kimeingia mchanga.
Tulienda tukakopa hizo block board mahali moja hapa chini panaitwa Maram kwa duka moja, na tukapewa block board za dhamana ya 29,000. Imefika ni mahali paka kupita hapo ni shida, tunajificha juu maagano yetu na wao ilikuwa tutawalipa kwa haraka.
Waziri wa Elimu George Magoha aidha amekubali kwamba kuna changamoto za kufanikisha malipo ikiwemo stakabadhi zisizoambatana na hata changamoto za M-Pesa.
I want to apologize to those who have got a little bit of delay in payment, and that it is not going to continue that way, because we have now got people at the command and control center at the Jogoo who are working 24/7 to ensure that they are paid. I think it is always better to accept the truth and to say that we are dealing with it.
The only kitu yenye tunakosa ni pesa ya kulipa watu wenye wanatufanyia kazi, hata ya kununua token hatuna. In fact hata sisi hatukukula Christmas kama wengine. Mambo zingine zetu zenye tulikuwa tunaendelea nazo, kama mimi ni mkulima wa kuku kwangu nyumbani, hizo mambo zote zimesimama.
I know you don't wash hands.
Kuna baadhi ya shule ambazo zimepokea madawati hayo kama vile Star of the Sea hapa Mombasa, huku walimu katika maeneo mengine wakisalia na kibarua kigumu cha kuweka mazingira salama kwa wanafunzi.
On the side of social distancing, it's a bit challenging because in some of our classrooms they are a bit small, so they are sitting in threes per desk.
Madawati ya sekondari yanagharimu serikali shilingi 3,800 kila moja na shilingi 2,500 kwa dawati la shule za msingi. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.